Neon Hearts, sehemu ya 15. Zahara aliamka mapema kuliko kawaida. Hakukuwa na alamu, hakukuwa na mpango wa kupiga picha wala kwenda club. Kulikuwa na maamuzi kimya kimya moyoni. Aliosha uso wake, akauangalia kioo kwa muda mrefu. Hakuwa amepaka makeup nzito. Aliona macho yake halisi, yenye uchovu, lakini pia azma ndogo iliyokuwa inajaribu kuwaka tena. Leo naanza upya, alijiambia. Lakini hata aliposema hivyo, alijua dunia haikuwa tayari kumsikiliza. Zahara aliamua kwenda chuoni tena. Hatua zake zilikuwa nzito, kana kwamba ardhi yenyewe ilikuwa inampima uzito wa dhamira yake. Alikupita karibu na kundi la wanafunzi, mazungumzo yalikatika ghafla. Macho yaligeuka. Simu ziliinuliwa kidogo, si kupiga picha waziwazi, lakini kumkagua. Alihisi aibu ikipanda mgongoni, lakini hakurudi nyuma. Lecture hall ilikuwa baridi. Alikaa nyuma akifungua daftari lake. Sauti ya profesa ilisikika kama iko mbali, lakini kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu, Zahara alijaribu kusikiliza. Labda elimu ndiyo njia yangu ya kujiokoa, alijiambia. Baada ya lecture, Zahara alimfuata lecturer mmoja kuhusu project. Alimsikiliza, lakini macho yake yalikuwa makini kupita kiasi. Zahara, alisema kwa sauti ya tahadhari, kwa sasa labda ni vizuri usiwe mbele sana ya spotlight. Jina lako linazungumzwa. Zahara alitabasamu kwa adabu. Nimeelewa. Alipotoka nje, kifua chake kilibana. Hata mahali pa maarifa, jina lake lilikuwa mzigo. Jioni, Malika alimpigia simu. Unakaa wapi leo? Hosteli, Zahara alijibu. Malika alikuja na chakula cha kawaida. Hakuna maua, hakuna show. Walikaa sakafuni wakila kimya. Najua unajaribu, Malika alisema hatimaye, lakini usijilaumu kama dunia haitaki kubadilika pamoja na wewe. Zahara alishusha pumzi. Ninaogopa kukuchelewesha. Maisha yangu ni mzigo sasa. Malika alimwangalia kwa umakini. Mapenzi si kukimbia mzigo, ni kuamua kuubeba pamoja. Maneno hayo yalikaa moyoni mwa Zahara kama moto mdogo. Usiku ulipoingia, Zahara alipokea message kutoka mtu wa zamani wa Neon Club. Kazi ipo kesho. VIP event. Pesa ni nyingi. Hakuna anayejali Kashifa huko. Aliangalia meseji hiyo kwa muda mrefu. Hapo kulikuwa na uhakika. Hapo kulikuwa na pesa. Hapo kulikuwa na kutohukumiwa. Alifikiria masomo yake. Aliwaza Malik. Aliwaza yeye mwenyewe, yule msichana aliyetamani kuishi bila kujificha. Vidole vyake vilitetemeka juu ya screen. Wakati huo huo, mahali pengine, Aisha alikuwa amekaa na simu mkononi. Uso wake ulikuwa na mchanganyiko wa wivu na majuto. Alifungua chat ya group ya zamani. Video ile ile ya Zahara ilikuwa pale, na juu yake kulikuwa na message aliyotuma siku chache zilizopita. Message ambayo sasa alijutia. Hakujua itakuwa kubwa hivi. Hakujua itamvunja kiasi hiki. Lakini ilikuwa tayari imesambaa. Zahara alikaa kitandani usiku huo, simu mkononi, akitazama ujumbe wa kazi ya klabu na message ya Malik iliyokuja muda huo huo. Chochote utakachochagua, tafadhali usijichague kwa sababu ya hofu. Alifunga macho. Moyo wake ulikuwa kati ya njia mbili, moja iliyomjua na nyingine iliyomwogopesha. Na mahali pengine, ukweli wa Kashifa ulikuwa karibu kufichuka, lakini huenda ukachelewa. Mwisho katika sehemu ya 15. Sehemu inayofuata. Zahara anachagua mapenzi ya kweli au maisha ya starehe, na usaliti wa karibu zaidi unaanza kuonekana wazi.